Shukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama. Mchezo ulikuwa mgumu kwa kweli, ulikuwa kama nilivyosema awali, ulikuwa nusu kwa nusu. Kwa hiyo anayefanya makosa alikuwa anaadhibiwa, lakini bahati nzuri tushukuru tulichokipata, tumepata pointi moja, ndio mchezo.
Mipango ipoje kuelekea game inayokuja?
Nafikiri tutajipanga vizuri kwa sababu tumekabiliwa na majeruhi wengi, kwa sababu tumesajili wachezaji wengi. Sasa wachezaji ambao tunategemea wengi wao majeruhi, kwa hiyo tunategemea mechi inakuja wanaweza kuwa recover. Kwa hiyo tunajipanga vizuri ili tuhakikishe tunapata pointi tatu.
Mwalimu, timu haikufanya vizuri katikati, labda ilikuwa tatizo ni nini haifanya?
Unajua mwanzo tulikuwa tunacheza na 4-3-3, lakini baada ya kuona kwamba tumezidiwa katikati ilibidi tubadilishe mfumo tucheze na 4-2-3-1. Kwa hiyo tulipocheza 4-3-1 kidogo tukaanza ku maintain katikati, lakini mwanzo tulikuwa tuko wide, mbele wako mbele, wa nyuma wako nyuma. Baada ya kuona kuna mapungufu katika eneo lile, ndio ilibidi tubadilishe mfumo tucheze mfumo mwingine ambao nahisi ulitusaidia kidogo.
Tatizo la kuscore bado ni tatizo katika kikosi chako.
Bado hatukupata utulivu kwa sababu kuscore na kupenyeza mipira. Kwa hiyo tumesajili wachezaji ambao wanaweza ku penetrate mipira. Bahati mbaya leo hatukuwa na mchezaji ambaye ana ndani ya mchezo ambaye anaweza ku penetrate mipira. Kwa ufupi tulikuwa tuna kabaji, lakini naamini mchezo unakuja recover, tunaweza tukapenyeza mipira na tukapata.